Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Uhusiano wa Zari the Boss Lady na familia ya Diamond Platnumz umezidi kuongezeka kila kukicha. Familia ya Diamond Platnumz wanazidi sana kumpenda Zari the Boss Lady. Tunaweza kusema kwamba nyota ya Zari the Boss Lady iko kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi jana dada wa Diamond Platnumz anajulikana kwa Esma Platnumz ameweza kushangaza watu wengi sana, na watu wengine mpaka sasa hawakuweza kuamini kama Zari amefanya jambo hilo. Tunajua kwamba Esma Platnumz ni muuzaji wa nguo na mara nyingi amekuwa akiposti nguo zake katika ukurasa wake official wa Instagram. Sasa mara nyingi amekuwa akiandika bei na akiweka location wapi anapatikana na ikiwa unahitaji nguo hizo utazipataje. Sasa leo kupitia ukurasa wake official wa Instagram, dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz ameweza kumposti Zari the Boss Lady. Jambo hilo limeweza kuwashangaza watu wengi, kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha, nao wakataka kujua ni kitu gani ambacho kimemfanya dada wa Diamond Platnumz aweze kumposti Zari the Boss Lady. Baada ya posti hiyo, dada huyo aliweza kuandika hivi: bosi wangu mama Princess Tiffah akila bata pande za South Africa na kaftan dress toka Esma Dangote. Tunajua kwamba Zari the Boss Lady ametoa sapoti kubwa sana baada ya kununua nguo kutoka katika duka la Esma Platnumz. Jambo hilo ni jambo kubwa sana, yani Zari the Boss Lady amemsapoti dada wa Diamond Platnumz baada ya kununua nguo kutoka katika duka hilo, na baada ya kununua aliweza kujipiga na kuposti nguo hizo. Baada ya sasa kufanya jambo hilo, Zari naye hakukaa kimya. Zari naye aliweza kumjibu hivi dada wa Diamond Platnumz: wifi yangu usijali, tuko pamoja. Unajua katika maisha kitu cha kusapotiana ni kitu kikubwa sana, na katika watu ambao umekuwa ukinipenda na kunisapoti ni wewe wifi yangu. Hata yalipotokea matatizo mbalimbali, mimi na Diamond Platnumz hukuwa nyuma, ulinitia moyo na kunishauri vitu vingi tu vizuri. Usijali, tuko pamoja na hivi karibuni tutaonana, maana niko njiani kuja na wanangu. Nakupenda sana, tuko pamoja. Hii ni mara ya kwanza tu, picha nyingine sijaziposti za nguo ambazo nimenunua katika duka lako. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kuandika maneno hayo, Diamond Platnumz, Mama Dangote nao wakaonyesha upendo wao kwa Zari the Boss Lady. Mama Diamond Platnumz kwanza ameweza kumshukuru Zari the Boss Lady kwa kuwaruhusu watoto kuja Tanzania baada ya Diamond Platnumz kuwaomba watoto hao. Ameandika hivi: Zari the Boss Lady, katika wanawake ambao watoto wangu wamejaribu kuwa katika mahusiano na wewe, siwezi kujutia, ni wewe Zari. Ni mwanamke ambaye uko tofauti na wanawake wote ambao umewahi kuwa katika mahusiano na mwanangu. Asante sana. Kitu ambacho umekifanya ni upendo mkubwa sana katika maisha ya mwanangu. Hiyo ni sapoti kubwa. Leo umevaa nguo na kujiposti, kuna watu mbalimbali ambao wanaweza kuiona hiyo nguo na wakamtafuta mwanangu, na biashara mwanangu ikazidi kukua na hata ikafika huko South Africa. Huo ni upendo ambao umeufanya. Asante sana Zari the Boss Lady. Nina hamu kubwa kukuona tena kwa mara ya pili, kwani huu ndio mwanzo tu wa mahusiano yetu kurudi tena upya. Baada ya Mama Diamond Platnumz kuandika hivyo, naye Diamond Platnumz hakuwa nyuma. Aliandika hivi: mama na dada yangu Esma Platnumz, nimeona kwamba mna upendo mkubwa sana kwa Zari the Boss Lady. Sasa kwa nini yuko mbali? Hivi karibuni atakuja hapa, mtamuona na tutakula naye meza moja. Huu ni upendo usioweza kuwazika. Nampenda sana Zari. Sasa baada ya Diamond Platnumz Kuandika maneno hayo, comment za mashabiki zikawa nyingi sana zikimtaka Diamond Platnumz aelezee ni kitu gani ambacho kimetokezea huko South Africa, kwani picha na video zimekuwa zikienea sana za yeye na Zari the Boss Lady wakila bata. Diamond Platnumz baada za comment za mashabiki kuwa wingi, akaamua kujibu hivi: mashabiki zangu mmekuwa mkiuliza sana kuhusu mimi na Zari the Boss Lady, lakini msijali, mambo mazuri haihitaji haraka. Hivi karibuni wifi yenu ataingia Tanzania. Amenipa ruhusa ya watoto wangu kuja huku, kwani bibi yao amewamisi sana, na mnajua hali yake ni hali ambayo mbaya. Kwa hiyo lazima ikiwa mimi na mtoto wa kike atakuja kumsaidia bibi yake. Ninachopenda kwamba mwanangu ni hodari sana tu wa kazi, kwani mama yake amekuwa akimfundisha sana kazi za nyumbani. Kupika ni jambo la kawaida sana kwa mwanangu Tiffah. Kwa hiyo msijali, Zari the Boss Lady yuko njiani. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuandika maneno hayo, kuna shabiki wake mmoja hakuweza kujizuia, aliandika hivi: Diamond, kusema kweli, kati ya wanawake ambao nahisi huwezi kuachana nao ni Zari, kwani nimeona kwamba mara nyingi umekuwa ukijaribu sana kuachana na Zari, lakini kuna vitu ambavyo vinakusukuma uwe naye. Kwanza, familia yako. Esma Platnumz amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Zari the Boss Lady, hilo kila mtu anajua. Kwa hiyo unaweza ukajaribu wewe kuachana naye, lakini bado familia yako ikawa na mawasiliano na Zari the Boss Lady. Ila mnapendeza, kwa nini msioane? Hilo ni jambo kubwa ambalo litakuwa kubwa na watu wengi watafurahia. Baada ya Diamond Platnumz kuambiwa hivyo, akaweza kumjibu huyo shabiki akasema hivi: nimependa sana maneno yako, hilo ni kweli na ni jambo ambalo kila kukicha linaniumiza katika akili yangu, ila nimependa maneno yako, ni kama kwamba umejua kile ambacho kipo katika moyo wangu. Huyu mwanamke ni mwanamke wa tofauti sana katika maisha yangu. Hayo ndiyo maneno ya Diamond Platnumz, naye akaandika nukta ya mwisho kumalizia maneno yake, yaani kituo kikubwa. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kila siku kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kulike, kusubscribe na kucomment. Asante. Ulikuwa na mimi TheoneOfficial.